Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sawa, kama jinsi muombaji alivyoomba,
As the prayer prayed,
alitamka ya kuwa huu ni wakati ambao shetani anajiinua sasa.
she said that this is the time where the devil likes to bring himself.
Ni kweli huyu ni muda mgumu,
It's true that this is a difficult time,
lakini ni mzuri kwa yule atakayemshinda shetani,
but it's a good time for those who will win against the devil.
kwa sababu muda huu utapata maarifa, utasikia nini Mungu anataka ongea nawe.
Because this time, you will get wisdom. You will hear what God wants to hear, to talk to you.
Basi acha tuendelee.
Let's continue.
Leo tutaongelea kuhusu utu.
We are going to talk about character.
Utu, tutaongelea kuhusu utu wa ndani
We're going to talk the internal character
na utu wa nje.
and the external character.
Utu wa nje
The external character
na utu wa ndani.
and the internal character.
Na acha kwanza, labda tuna kila siku huwa tunasikia utu, utu, utu.
We hear about character all the time.
Na utu, tunapoongelea utu
When we talk about character,
ni sawasawa, ukisikia wanasema utu ni sawasawa wanasema mtu.
it's the same way you can say a person.
Mtu wa nje
Person from outside
na mtu wa ndani.
and a person from inside.
Maana wanaposema utu ni sawasawa wanasema mtu,
When they say character, they talk about a person.
kwa sababu utu
Because character is a person.
ndiyo mtu. Na acha tusome katika kitabu cha Wakorinto wa pili,
We're going to read in the second book of Corinthians.
Wakorinto wa pili
Second book of Corinthians,
sura yake ya 4, sura 4 na mstari wa 16.
chapter 4, verse 16.
Wakorinto wa pili sura 4 mstari wa 16.
Second book of Corinthians, chapter 4, verse 16.
Barua ya Paulo kwa Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Amen.
Wa Kiingereza somee.
Second book of Corinthians, chapter 4, verse 16 says, "So we do not lose heart. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day."
Amen. Hapa wanaongelea kuhusu utu.
They are talking about character.
Wanasema ingawa Paulo alikuwa anaandikia
Even though Paul was writing to the Corinthians.
Wakorinto. Wakorinto ni watu, ni kama hivi naweza sema aliandikia Wafulero,
Corinthians are a tribe. I can say that I'm writing to the people of the Fuliru tribe,
aliandikia Warundi, aliandikia Wanyarwanda, aliandikia Wabembe.
or the Burundians, or the Rwandans, or the Bembe people.
Ndio hivyo sasa, hii ilikuwa watu, kabila ya watu, manake walikuwa wanaita wa Korinto,
So Corinthians were a tribe.
walikuwa wanaishi Korinto.
They used to live in Corinth.
Sasa aliwaandikia
He wrote to them
akawaelezea, ilikuwa kama kuwakumbusha,
and he told them. It was just a reminder.
na leo Mungu anatukumbusha.
And today God is reminding us.
Aliwakumbusha akasema,
He reminded them and said, even though
ingawa japokuwa sisi ni wanadamu,
we are people,
anasema ingawa utu wetu
even though our outer self
wa nje,
Our outer self,
maana hali yetu ya nje,
the character that we have outside, our flesh
mwili wetu unachakaa,
is wasting.
maana una matatizo.
Meaning it has problems.
Kwa sababu ya matatizo
Because of the problems,
unakuta mwili wa nje unachakaa.
you will find out your flesh is going to waste.
Unaweza kukuta una matatizo ya umaskini.
You might be poor.
Unakuta mtu alikuwa mfano ni mtu wa miaka 30,
You might find someone who is 30 years old
unamkuta iko kama mtu wa miaka 40.
is looking like a person who is 40 years old.
Kwa nje
From the outside,
mwili unachakaa,
their body is wasting.
lakini anawakumbusha sasa,
But he is reminding them that
japo mwili wa nje unachakaa,
even though our outer self is going to waste,
lakini utu wa ndani
but our inner self
unafanywa upya, unageuzwa siku kwa siku.
is being renewed, is being changed every day.
Basi katika mstari huu inaonekana ya kuwa
In this verse, it seems like
kwamba kumbe kuna utu wa nje na utu wa ndani.
there is an outer self and an inner self.
Paulo ndio jinsi anaandika.
This is what Paul wrote.
Maana
Because
kwa sasa tunahitimisha ya kuwa
now we conclude that
mwanadamu wowote pale ulipo una utu wa nje na una utu wa ndani.
every human being, where you are, you have your outer self and your inner self.
Una mtu wa nje
There is outer self
na mtu wa ndani.
and the inner self.
Na hayo ndiyo tutajadili tu kwa machache.
And this is what we are going to talk about and briefly.
Tufahamu sasa wakati wanaposema utu wa ndani na utu wa nje ni nini.
Let's talk about the differences between the outer and inner self.
Acha tuanze na utu wa nje.
Let's start with the outer self.
Nilisema unaposikia utu maana ni mtu.
It's a person. When you hear about a personality, it means it's a person.
Na tunasikia haya mambo sana sana kila siku.
We hear about this all the time.
Utasikia mtu wa nje,
You will hear the outer self, the inner self.
mtu wa ndani. Basi bila kukawa, tuanze na mtu wa nje,
Without wasting time, let's start with the outer self.
tujue mtu wa nje ni nani,
Let's know who is this person.
alitoka wapi, tunaweza kumfasiria kivipi?
Where did they come from? How can we translate them to be?
Basi tutasoma kitabu cha Mwanzo
We are going to read the book of Genesis,
sura yake ya 2
chapter 2
na mstari wa 7.
and verse 7.
Ni ule mstari tu.
Just that one verse.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7 unasema kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Genesis chapter 2, verse 7.
Amen.
Then the Lord God formed the man of dust from the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living creature. Amen.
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 Basi ni huyo huyo mstari ambao tutasimamia tu.
This is where we will just read.
Sasa naomba msomaji
I will ask the reader
atusomee ule ule mstari, lakini atusomee A yake, maana A yake.
the same chapter, the same verse, but the first part of the verse.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
Asante sana.
Then the Lord God formed the man of the dust.
Hapa tunasema tuko tunatafuta mtu wa nje.
We are trying to understand the outer self.
Neno linasema Mungu akamfanya.
The Bible says God formed.
Hakumuumba hapa.
He did not create, no.
Munielewe kidogo, najua kama itakuwa magumu, lakini mtanisikia.
Understand. It might be difficult, but you will understand if you pay.
Mungu akamfanya.
God formed.
Maana kuna tofauti kati ya kufanya na kuumba.
There's a difference between creating and forming.
Hapa alimfanya.
Here he formed.
Sababu gani?
Why?
Kufanya, hata tuanze na kuumba. Kuumba ni wakati unaleta kitu duniani
To create is when you bring something to the world,
au unatoa kitu hapa duniani unakileta bila kutumia kitu chochote cha asili,
or you remove something here on earth. You bring it without using any natural thing,
bila kutumia kitu kingine katika ulimwengu huu.
without using anything from the earth.
Basi nani mnaambie kwa watu tu, mtu mwenyewe, hata hawa wenyewe walitumia au walifumbua vitu, munielezee mtu mwenye alifumbua kitu bila kutumia kingine kitu. Hawa wa vijana wetu wanaweza kuwa wanaelewa. Ni nani? Hakuna. Hakuna. Kama hao watu wa kufumbua vitu,
Nobody, because all these people that introduce things,
anavumbua kingine kitu kupitia kingine kitu.
or they discover things from other things.
Lakini Mungu wakati aliumba dunia,
But God, when He created the earth,
hakuna kitu cha alitumia.
He didn't use anything.
Alitumia nini? Neno tu.
He just used His word.
Hakuchukua vitu eti atatoa nini pepa change ndo aumbe dunia.
He did not use paper or soil to create the world.
Vile ndo kuumba sasa.
That is what creating means.
Mtu anaweza sema nataka nitengeneze chungu.
Someone might say, I want to make a pot.
Atachukua vitu, utaona analeta kisu, udongo, nini nini, anachanga,
You will see him bring material, soil, and mix them together
kisha anatoa ile chungu.
and create a pot.
Maana vile hakuumba,
Because he did not create that.
alifanya kwa sababu alitumia vitu vyenye vilishakuwa.
He made the pot from resources.
Sasa hapa katika aya ya 7 na
The first part of verse 7,
dunia ilikuwa ilishakuwa,
the world was already created.
miti ilikuwa ilishakuwa,
The trees were already created.
udongo ulikuwa ulishakuwa.
The soil was already created.
Mungu sasa akatumia vile vitu ambavyo alivyoviumba mbele,
That is when God used everything that He had already created from before
akafanya mtu.
and made the man.
Hivi ndio sasa wanasema katika sura hii,
And this is where this verse says,
Mungu akamfanya mtu.
God formed the man, not He created.
Hapana kamuumba, akamfanya mtu,
He formed a man.
kwa sababu alitumia vitu ambavyo alikuwa alishaviumba.
Because He used his resources that he had already created before.
Mungu akamfanya mtu.
God formed a man.
Kwa hiyo sasa huyu mtu aliyefanywa na mtu, huyu mtu aliyefanywa na Mungu
Therefore, the man that was made by God
ndiyo wanayoita mwili.
is what we call flesh.
Ndiyo hiyo mwili wako.
Is your flesh.
Mwili wako haukuumbwa,
Your flesh was not created.
mwili wako ulifanywa.
It was formed.
Akaufanya kutoka wapi? Udongo.
He formed it from the dust.
Alichukua udongo,
He used the dust.
akauchukua akaufinyanga.
He made clay.
Maana ni kama vile watu wenyewe wanakaa wanafanya chungu ya, wanasema eti chungu ya kishenzi.
It's like Creating a clay pot.
Mnajua jinsi wanachukua nini? Udongo,
They use clay, they mix it,
wanafinyanga, kisha
and they form. They form
wanatengeneza ile chungu, kama watatia kwenye moto na ungua ni hivyo, ili ukikomae
the pot. If they'll put it in the fire so it can be strong enough.
ile ndio kufanya.
That is forming.
Sasa Mungu naye
And God,
kitu cha kwanza ambacho alichofanya,
the first thing that He did,
alifanya mwili.
He formed the man, the flesh.
Mwili ndio uliofanyiwa
This was the first thing to be formed from the dust.
kutoka wapi? Kwenye udongo. Kutoka kwenye udongo.
From the dust.
Hakutosha eti alitamka, hapana.
He did not use his words.
Mwili haukutamkwa, hapana.
The flesh was not created by words.
Huo mwili wako huo ni udongo.
Your flesh is dust.
Kwa sababu Mungu alichukua udongo akafinyanga,
Because God took dust, He mixed it
akafanya mtu.
and formed a man.
Maanake kama sijui kistati kimoja tu cha hapo cha udongo.
Like a mannequin or a statue.
Na waza watu wenyewe tuliishi Afrika,
For the people who lived in Africa,
walitoka Afrika ni wazima, ni watu wazima.
who came here when they were healthy enough, at school,
Shuleni walikuwa wanatutuma, wanasema mwende mtengeneze kitu chochote ambacho mnataka kutoka udongo.
we were given an assignment to create anything from the soil.
Na udongo ule walikuwa wanauita gumba.
It was called clay.
Ni udongo kabisa ambao unatengeneza kitu mpaka kinakuwa.
It's a good soil to create, to form things.
Sasa kuko watu wenyewe walikuwa wanafika kule,
Some people used to go there,
wanafunzi, anatengeneza gari,
students, they will make a car.
anatengeneza ndege ile ya angani kwenye ile udongo tu.
They will make a plane from the clay.
Lakini ile ndege au ile gari
But the car or the plane
haikuwa inatembea.
could not move.
Anakijenga tu, analetea mwalimu,
They will create it and bring it to the teacher.
baadaye mwalimu anampatia alama.
After that, the teacher will grade the assignment.
Kama alitengeneza vizuri,
If they created something good,
anampatia 9 juu ya 10.
they will give them 9 out of 10.
Basi lakini tukumbuke ya kuwa
But let's remember that
ile ndege ambayo ilitengenezewa na ule mtoto,
the plane that was created by that child,
mwalimu ataitia pale,
when the teacher puts it on, it will not move.
haitatembea, iko pale pale tu.
It stays like that.
Sasa na wengine walikuwa wanatengeneza mtu.
Some people will create a statue.
Wale watoto anawaza sema nitatengeneza kwanza, kuko saa yenyewe atasema nitatengeneza mama kwa hii udongo.
Some kids would try to imitate making their mother from the clay.
Kwa sababu kwa watoto tulikuwa tunauliza huyu ni nani mwenye ulitengeneza?
Because you would ask the kid, who did you make?
Aseme ni baba.
They'll say, father.
Na unakuta nitia unani kwa ndevu hapa kujulisha kama ni baba.
You will find that they put clay on the, imitate the beard.
Lakini ule baba yake hatembei.
But the father that he created, they formed, is not moving.
Na ndiyo sababu sasa Mungu naye alifanya hivyo hivyo.
This is why it's the same way that God did.
Mungu akafinyanga udongo,
He mixed soil
akatengeneza hii kiwiliwili, mwili wote.
and created us and formed us.
Lakini pale alipotengeneza
But where he formed us,
kile kimwili kikabaki pale.
the flesh stayed on the
Kikabaki kwa sababu kinatoka ndani ya udongo,
because it was made from the dust, it stayed on the ground.
kikabaki pale tu. Manake ilikuwa ni Lazima kuwe kitu ambacho kitakachoamsha ile udongo.
There had to be something that would wake up the dust.
Basi huyu ndiyo mtu wa nje.
This is the outer self.
Mtu wa nje wako, mtu wa nje wako
Your outer self,
ni huyo mwili wako, huyo mwili wako, na huyo mwili wako ulitoka ndani ya udongo, haukutoka mbinguni.
your flesh. Your flesh. Your flesh was made from the dust. Did not come from heaven.
Ni udongo, ni bumba.
It's dust. It's clay.
Kama mtu wa kwanza aliumbiwa katika ardhi ya kutoka Kongo, mfano hatujui
An example, if we don't know if the person was created from the soil, with the soil from Congo,
udongo wako, manake mwili wako
meaning your flesh
ni udongo wa Kongo.
is flesh from Congo.
Usijione eti una mwili, hapana.
Do not think that you have the flesh.
Ni huo mwili wako wa nyuma tu,
No. Your flesh, it's
hata upendeze, hata upaye sijui nini,
even when you dress good, even if you put whatever kind of lotion,
ni udongo wa Kongo, sio kutoka mbingu.
it's dust from Congo, not from heaven.
Basi huo ndio wanasema mtu wa nje,
This is what we mean when you say the outer self, the outer self,
utu wa nje, na wanauita tena mwili
which is also called flesh,
au mtu wa kwanza.
or the first person.
Hayo ndio majibu ukisikia wanakwambia eti utu wa nje,
Whenever you hear someone say outer self, the outer person,
mtu wa nje, mwili, vyote ni sawasawa.
flesh, it's the same thing.
Manake ni udongo, sijui wa Kongo, sijui wa Burundi, sijui wa wapi.
Meaning it's dust. I don't know if it's from Congo or from Burundi or from anywhere else.
Inatokana na kwenye ile udongo ilitoka.
It is from wherever it was made from.
Mungu sijui wakati alifanya mtu kama alikuwa wapi.
I don't know where God was when he formed the man.
Kama alikuwa Iraq, maanake udongo wako ni wa Iraq, ndio mwenye ulitoka.
If he was in Iraq, that means your body was formed in Iraq.
Basi ndiyo hivyo, mtu wanapoongelea mtu wa nje au mwili ni sawasawa. Ufahamu ya kuwa mtu wa nje, mtu au utu wa nje au udongo au mtu wa kwanza au mwili ni huyo huyo mwili wako.
The flesh, the outer self, it's all the same thing.
Sasa ndiyo maana walisema hata utu wetu wa nje ukichakaa,
This is why they said, even if our outer self is wasting away,
kinachochakaa,
whatever wastes away, whatever gets destroyed,
kinachoharibika ni mtu wa nje, manake huyu mwili, kwa sababu ni udongo.
is the flesh. The flesh. Because it was formed from dust.
Basi tunaendelea sasa, tuone mtu wa pili, tuone utu wa pili au mtu wa pili,
We want to talk about the second person.
kwa sababu tulisema tutatizama utu wa kwanza na utu wa nje na utu wa ndani.
Because we said we are going to talk about the outer self and the inner self.
Tulishaona ya kuwa utu wa nje ndiyo mtu wa nje na ndiyo mwili.
We already found out that the first person is also the flesh.
Mwili wako ndiyo utu wa nje. Mwili wako ndiyo utu wa nje.
Your body is the outer self.
Utu wa ndani sasa,
The inner self.
twende pale pale mubii yake msomaji, pale pale Mwanzo 2 mstari wa 7b.
Genesis chapter 2, verse 7, the second part of it.
Inasema kwamba akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Asante sana.
And breathed into his nostrils The breath of life, and the man became a living creature. Amen.
Amen. Tunasikia kwanza, tuliona ya kuwa Mungu alimfanya mtu
We already talked about how God formed the body
ndani ya udongo, kutoka udongo.
from the dust.
Manake ni kidoli tu, kistati chenye kiko pale tu.
It's just a statue that's laying down on the ground.
Akaona kile kitu ambacho alitengeneza
He saw that whatever he created is just laying on the ground.
kinalala pale. Hivi tungekuwa nafasi nzuri, tungeleta mtu mmoja tunamlalisha, tungefahamu mfano, lakini basi, lakini mutambue hili.
If this was enough space with the view, for example. But notice,
Yule mwili, huo mwili wako akaona unalala pale,
he saw your body, the body was laying on the ground.
upo pale hautingiziki.
Didn't move or anything.
Alitia macho
You put the eyes, he put the eyes, but the eyes could not see.
hayaoni, alitia mkono hautingiziki,
He put the arms, but they were not moving.
alitia kichwa hakitingiziki.
He put the head, it was not moving.
Ikaomba sasa kuwe nguvu za ziada. Sasa
They had to be a external power.
neno linasema akampulizia,
The Bible says he breathed into.
akapuliza pumzi.
He breathed into the person
Pumzi kutoka kwa nani?
the breath from God.
Kwa nani? Mungu. Alipopuliza pumzi ndani yake,
When he breathed into the person, the flesh,
yule mwili sasa ukaamuka,
the flesh woke up.
ukaanza sema,
Started to talk, started to walk, started to eat fruits.
ukaanza tembea, ukaanza kula matunda. Unaona sasa kuna mwili, mwili bila nguvu za roho,
There's the flesh. The flesh without the spiritual power, there's nothing that it can do.
mwili hauwezi fanya kitu. Alipopulizia pumzi,
When he breathed life into the flesh,
mwili ukaamuka.
the flesh woke up.
Maana sasa
Because now,
hii roho, hii pumzi, zile pumzi zenye alipulizia mule
the breath that he breathed into the flesh is you.
ndiyo wewe sasa. Sio mwili, mwili sio wewe.
You are not the flesh.
Mwili ni udongo.
Your body is from the dust.
Mwili ni nyumba ambayo Mungu alitayarisha
The flesh is the house that God formed or prepared
ili upokee
so that he can receive the person, the second person, the inner person.
mtu wa pili sasa, mtu wa ndani. Mtu wa ndani sasa ni pumzi kutoka kwa Mungu, sio udongo.
The inner self is the breath from God. It's not the dust.
Mwili ulikuwa pale juu ya kupokea, mwili ulikuwa pale juu ya kupokea mtu kutoka kwa Mungu.
The flesh was there to receive the person from God.
Sasa wewe pale ulipo,
So wherever you are, you are not the flesh.
wewe si mwili, wewe ni roho.
You are spirit.
Zile pumzi
The breath is the spirit.
ndiyo roho, na ndiyo wanaita mtu wa ndani sasa.
And is what we call our inner self.
Na huu ndiyo wewe.
And this is who you are.
Mfano
An example,
hapa nipo mbele yenu.
I am here right now.
Huyu mnayeona
The person that you see now is not Teacher Pascal.
sio Mwalimu Pascal, hapana. Sio yeye kabisa.
It's not him.
Usidanganye watu wanazoea kusema eti niliona Mwalimu Pascal alikuwa kule.
People would say that I saw him over there.
Niliona baba yuko anatembeza gari.
I saw him driving his car.
Hapana.
No.
Kweli tunazoea kusema vile, lakini
What we're used to doing that, but
wewe uliona mwili wangu, mimi hauwezi niona.
you saw my body. You cannot see me.
Mimi haunioni kabisa.
You cannot see me.
Mimi haunione, usidanganyike. Huyu unayeona
Don't be lied to.
The one that you're looking at is the flesh that received me, and I came and settled.
ni ule udongo ambao ulinipokea nikaja nikakaa ndani. Sasa huyu mwili, kwa sababu mimi ni roho,
Because I'm a spirit,
mimi nilitoka ndani ya Mungu.
I was created from God.
Mungu ndo alinipulizia,
God breathed it into my flesh.
alinizaa kutoka ndani yake.
He birthed me from Him.
Sasa mimi nilipo hapa, nipo ndani ya hii mwili.
So as I am here right now, I am just in this flesh.
Ndio sababu utasikia watu wanasema sema, nilikula na shiba kabisa.
This is why you were here. You will say that I ate and I was very full.
Haukushiba, sio wewe ulioshiba.
You are not the one who...
Hii ugali yenye ulipiga
The food that you just ate
na marenda sijui na nini,
with the dish or whatever soup you had, you fed your body.
ulikulisha mwili wako. Wewe hauwezi kulishwa na hii roho nini, hapana.
You cannot be fed with food.
Ni mwili wako ndio ulioupatia chakula ili upate afya.
It's your body is what received the food so you can be healthy.
Lakini wewe uko ndani, wewe uko ndani,
But you are within the flesh and you are a spirit.
na wewe ni roho. Chakula chako sasa ni neno la Mungu tu.
Your food is the word of God.
Ni wewe, ni wakati nasoma nyumbani au jinsi mnavyosikia hivi,
When you read at home or wherever you hear things, you are feeding yourself, not your flesh.
mnakula sasa. Wewe unakula, sio mwili. Sasa hivi wewe unakula.
This is you eating.
Ukifika nyumbani unachukua mahaba unakula.
Whenever you go home, you feed yourself with hamburgers.
Mwili sasa, mwili unaanza kula.
Your flesh starts eating.
Amen. Basi ndio hivyo, mtambue ya kuwa kuna mtu wa nje
Know that there's an inner self and the outer self.
na mtu wa ndani. Mtu wa nje ni mwili,
The outer self is the flesh.
mtu wa ndani ni roho
The inner self is the spirit from God, which is you.
kutoka kwa Mungu, na ndiyo wewe. Unapofanya mambo sasa,
When you do things,
utizame, uwe makini,
be careful.
utizame kama mambo nayo yafanya,
Watch whatever you're doing.
je, ni ya mwili au ni yako wewe ulio ndani?
Is it for the flesh or is for your spirit?
Amen. Mimi naona watu sijui kama wananifuata.
I don't know if you're following.
Acha nione kama mnanifuata.
Let me see if you're following through.
Acha tufanye kidogo tu. Acha tufanye. Bo, mimi nitasema, ninyi mnasema, mtakuwa mnajibu ni baba. Unaona kuzoelesha watoto, ukisikia watoto wana mtoto ni mdogo, ukisikia anaanza tamka baba baba, maana ataongea. Sasa
Whenever a child starts saying Baba, that means they will talk.
unaona watu wanalala. Sasa nyinyi mtakuwa mnajibu ni baba, ni baba, ni baba tu.
You will start answering whatever it says.
Sio kitu kigumu.
It's not hard.
Mimi nitasema, mnasema ni baba, ni baba, ni baba.
Whatever I say, you answer Baba.
Nikisema kama mara tatu, mara sita, mtakuwa mlishachangamka.
Even 3 times or 6 times, you'll be awake.
Sasa okay. Mungu, Yesu, Mungu, Yesu, Jehova, Shetani.
Baba, ni Baba, ni Baba, ni Baba. Sio Baba.
Asante kabisa. Kumbe mnanifuata kabisa. Asante, Mungu awabariki. Basi tunaendelea sasa na tuko karibu ya kumaliza tu.
We are going to continue. We are almost done.
Ni kutambua ya kuwa wanapoongea mtu wa nje,
I want you guys to understand when we talk about the outer self
mjue ya kuwa ndiyo mwili wako, na mwili ulitoka udongoni.
is your flesh. And your flesh was made from the dust.
Mungu alifinyaga, ni udongo tu.
God formed, it's just dust.
Na ndio sababu siku takufa
And that is why the day that you will die,
watachukua tu ile mwili wako, kwa sababu ilitoka udongoni.
they will take your flesh, because it was made from dust.
Wanachimba shimo,
They will dig a hole
wanasema nenda kwenye ulitoka ndugu yako.
and go back where you came from.
Lakini sasa
But now,
vitu na waza wakati wanaposema
think about whenever they say someone died.
mtu amefariki, sasa unafika pale unauliza eti tunaenda kuaga Mwili wa fulani.
Whenever you go to see the body, you say, we're going to say goodbye to the body of someone.
Sasa ule fulani naye yuko wapi?
So where is that someone if that's the body?
Na mko mnamuona pale pale.
When you see the body, where is the person?
Lakini ile wakati unamkana sema huyu si fulani. Sasa fulani yuko wapi?
Whenever you see the flesh, you say, this is not the person. So where is the person?
Maana fulani ule ni roho.
That person is the spirit.
Na aishaondoka kurudi kwenye alitoka.
Has gone back to go wherever he's supposed to be.
Roho ilitoka kwa nani?
Where did the spirit come from?
Na kama ilitoka kwa Mungu. Sasa iweje watu tusumbukie zaidi mwili ambao utakufa kuliko kusumbukia roho ambayo itarudi kwa Mungu?
If the spirit came from God, why do we struggle and with the things of our flesh rather than struggling to get in, to go back to God?
Hapa ndiyo sababu Paulo anasema hata mwili wetu kichakaa,
This is why Paul said, even if our flesh goes to waste,
kwa sisi wa Kristo ni lazima mtu wa ndani au roho zetu
for us Christians, it is a must for our spirits
ifanye upya, maana inaendelea yenyewe,
to be renewed. To be renewed. It continues day by day.
inaendelea siku kwa siku. Kwa hiyo tulijaribu kusema kama kuna utu wa nje
We talked about the outer self and the inner self.
na utu wa ndani, lakini tufanye tu na tutayafanya kwa maulizo tu, mtasema tu.
I will ask a couple questions.
Nielezee kwanza, tunataka tutofautishe mtu wa nje na wa ndani, maana mwili na roho.
We want to compare the spirit and the flesh.
Twende na mwili. Mwili ni nini sasa? Twende mnaambie jinsi mlisikia na jinsi mwili sasa ni nini?
What is the flesh? What is the flesh?
Mwili ni udongo. Asante sana.
It's dust.
Kingine mtu wa nje. Asante.
The outer self.
Utu wa nje.
Utu wa nje sawa.
Anasema ni yeye.
Mtu wa nje. Mtu wa nje sio wewe kabisa. Ni mwili.
It's the flesh.
Sawa. Sawa. Mnaona? Maana hicho chenye unaona tu.
Everything that you can see,
Kwanza kila mtu aguse kwa mwili yake. Mnaona? Si mwili wako unaona.
everybody touch yourself.
Hii ndio mwili.
This is the flesh.
Hii ni udongo.
This is the made from clay.
Hii ni bumba. Hii ni ile, hii mchanga changa tunakanyaga kanyaga tu.
It's the same soil you step on.
Na ndio maana unapokanyaga udongo,
That is why whenever you step on the soil,
udongo unakwambia
the soil tells you
wewe ni bwana mkubwa tu.
you are just the elder brother.
Lakini siku juu unanikanyaga huko bwana mkubwa.
Because you're stepping on me, you're older than me.
Lakini siku moja utakuja hapa tu.
But one day, you will come to me.
Basi kweli ni udongo.
It's true. It's the soil.
Wewe nawaza watu wenyewe walipitia katika vita wakaona huko fasi ulikuwa na pitu na kutana mtu ni mifupa tu.
There was, for people who went through the war, there's times you saw bodies just laying down.
Unatafuta nyama kwenye ilikuwa hakuna.
You just see the bones. You try to find the flesh.
Iligeuka nini? Udongo.
The flesh just will dissolve with the soil.
Na niliwaelezea siku zilizopita, nawaza niligusiaga hii nikasema, wewe ukiona pale mtu alikufia,
Whenever you see where someone died,
panda kiazi pale utaona sasa.
try to plant
Utaona kama ni udongo mboleo.
potatoes and see what will help.
Ndiyo sababu ndugu zangu tufanye angalisho na miili yetu.
That's why we need to be careful with our bodies.
Miili yetu inatudanganya sana.
Our bodies lie to us.
Inatudanganya.
It lies to us.
Na japo tudanganye,
Even though it will lie to us,
yenyewe ni udongo, itabaki kwenye udongo.
it will stay. It's the flesh.
Basi twende roho sasa ni nini?
What is the spirit?
Ni mtu wa ndani.
Mtu wa ndani, asante.
The inner self,
Pumzi ya Mungu.
Pumzi ya Mungu.
the breath of God.
Utu wa ndani.
Utu wa ndani, aha.
Ni mimi. Asante. Kwa nini usiseme ni wewe? Wewe unanisingizia mimi. Sema ni mimi. Asante sana. Ni mimi, ni wewe.
It's me. It's you too.
Ni wewe kabisa.
It's you.
Usiwaze kama juu natembea eti ni mwili. Hapana.
Just because you're walking, don't think you're the flesh.
Ndiyo maana Mungu akikuchukua wewe ndani, anachukua pumzi tu,
This is why whenever God takes us, He takes the spirit.
na kile kimwili kinabaki pale.
And our flesh stays.
Wewe sasa ni roho, ni roho.
You are spirit. You go, you are spirit.
Basi nilijaribu kuelezea ya kuwa kuumba
I explained that to create,
kuko saa hiyo utakuta wanasema Mungu akamuumba mtu.
you will find people saying that God created man.
Ile ni ingine somo, lakini hatuwezi ingia mule.
It's another topic and we are not going to talk about it.
Kuna vitu vyote Mungu aliumba.
There's everything that God created,
Aliumba miti kwa kusema tu.
trees, by just using his word.
Ili ndio kuumba.
That is what creation is.
Hakutumia miti au samaki wa baharini, kwa kutumia vingine vitu.
He did not use resources to create trees. He did not use other resources.
Alisema tu kuwe miti, kuwe bahari, kuwe wanyama wa porini, na yale yakakuwa.
He just said something. There should be trees. There should be sea. There should be animals. And it happened.
Na hakuna mtu aliye na uwezo wa kuweza kusema hayo.
And there is nobody that has the power to do the same.
Ndiyo sababu anasema Mungu peke yake ndiyo muumba.
And this is why we say God is the only creator.
Ndiye aliyekuwa na uwezo wa kusema kitu kikawa.
Because he has the power to say something and it happens.
Wengine wanafanya.
Everybody forms.
Wengine wanafanya tu.
Everybody forms.
Atapenda kuchukua hii, kutengeneza karatasi,
When they want to make a paper, they run to the trees.
anakimbilia kwenye miti. Ndio anachukua mti, analeta, anatengeneza, kunatoa karatasi.
And that they will use a tree and make paper from the tree.
Lakini Mungu sasa hivi anaweza sema karatasi na ikawa.
But God, He can say paper and it appears.
Basi tutambue ya kuwa Mungu peke yake,
Let us know that only God,
hata mtakapoona wanaleta miujiza,
even when you see miracles,
anatema mtu anatema mabenye. Sasa sijui miujiza ya leo. Anatema mabenye
when they are making donuts from their mouth,
na nyinyi mnakimbia mnakula.
and you run to eat those,
Anafanya maajabu.
and they do wonders, they're lies.
Ile ni uongo. Ile ni uongo tu.
It's lies.
Afadhali achukue tu farine na vyote vyote atengeneze tu
It's better to just make it with flour and everything, and for us to eat, not to lie.
na mkula, hapana kudanganya. Anayeumba ni Mungu peke yake.
The only one who creates is God.
Basi Mungu atubariki kwa Yesu.
May God bless you.